Viongozi wa mapinduzi nchini Niger wamesema jana usiku kuwa watamfungulia mashtaka rais aliyeondolewa madarakani Mohamed Bazoum kwa makosa ya uhaini na hali ya juu ya kuzorotesha usalama nchini Niger. Utawala huo wa kijeshi umesema tayari umekusanya ushahidi utakaotumika kumshtaki Rais Mohamed Bazoum pamoja na washirika wake wa ndani na wa nje kwenye vyombo vinavyoaminika vya kitaifa na kimataifa. Hii itakuwa ni kwa mujibu wa taarifa iliyosomwa na Kanali Meja Mahamdu kupitia televisheni ya taifa. Rais Mohamed Bazoum bado anazuiliwa kwenye kasri la rais pamoja na mtoto wake wa kiume na mkewe tangu kulipofanyika mapinduzi hayo yapata wiki 3 sasa. Taarifa hiyo ya kijeshi imesema Bazoum bado anaweza kuwasiliana na watu wa nje kwa kuwa hajazuiliwa na mawasiliano kwenye kasri hilo na rais, na bado atakutana na daktari wake na anakutana naye hata Jumamosi hii alikutana na taarifa ikasema daktari huyu amesema familia yake yote haikuwa na tatizo lolote la kiafya. Hata hivyo, rais huyu amesema anashikiliwa mateka bila ya umeme na amekuwa akilishwa wali na tambi tu. Ni taarifa kutoka kwa nchini Niger. Hatimaye viongozi wa mapinduzi nchini Niger wamesema jana usiku kuwa watamfungulia mashtaka Rais Mohamed Bazoum aliyeondolewa madarakani kwa makosa ya uhaini na hali ya juu ya kuzorotesha usalama nchini Niger. Jeshi la Polisi Tanzania limesema linawafuatilia ili liweze kuwakamata watuhumiwa walioandaa na kutoa maneno ya uchochezi kama jeshi hilo lilivyoeleza kupitia kwa IGP Camillus Wambura, ambapo kazi hiyo inaendelea kufanyika kwa mujibu wa sheria. Hadi sasa jeshi la polisi Tanzania limefanikiwa kuwakamata Boniface Nyaswile Mwabukizi na Mbaruka Saidi Nyangali maarufu kama Mdude, na mahojiano bado yanaendelea. Jeshi la polisi Tanzania limefanikiwa kuwakamata wawili hao maeneo ya Mikumi mkoani Morogoro majira ya saa 8:30 usiku Agosti 12 mwaka 2023. Itakumbukwa kamanda wa polisi Tanzania IGP Camillus Wambura aliwataka wanaoandaa maandamano nchi nzima ili kuiangusha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya 6 chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan wakome na wasitishe uchochezi huo na kusisitiza kuwa huo uhaini na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Ni taarifa kutoka huko mkoani Morogoro. Hatimaye jeshi la polisi Tanzania limesema linafuatilia ili wakamate watuhumiwa walioandaa na kutoa maneno ya uchochezi kama jeshi hilo lilivyoeleza kupitia kwa IGP Camillus Wambura, ambapo kazi hiyo inaendelea kufanyika kwa mujibu wa sheria. Hadi sasa jeshi la polisi Tanzania limefanikiwa kuwakamata Boniface Nyaswile Mwabukizi na Mbaruka Saidi Nyangali maarufu kama Mdude, na mahojiano bado yanaendelea. Jeshi la polisi Tanzania limekanusha ujumbe unaosambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusu mauaji ya askari na raia huko Kibiti. Taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi inasema hakuna matukio kama hayo na kwamba Kibiti ipo shwari na salama. Puuzeni uzushi huo, pia endeleeni kuwapuuza wasiotaka mema katika nchi yetu ya Tanzania. Ni taarifa kutoka huko Kibiti. Hatimaye jeshi la polisi Tanzania limekanusha ujumbe uliosambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusu mauaji ya askari na raia huko Kibiti. Pia jeshi la polisi Tanzania limesema taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi Tanzania imesema hakuna matukio kama hayo na kwamba Kibiti ipo shwari na salama. Puuzeni uzushi huu, pia endeleeni kuwapuuza wasiotaka mema katika nchi yetu ya Tanzania.